Hebu tuangalie japo kwa udogo kuhusiana na vikosi hivi na mchezo wenyewe. Inaonyesha kabisa katika takwimu kwamba miaka karibuni Simba ameendekea kumfunga Yanga zaidi na kinachoonekana washabiki wa Simba leo hii kuwa kifua mbele kuamini kwamba watapata ushindi.
Ni kweli ukiangalia katika matokeo haya ya miaka ya hivi karibuni Simba wameonekana kudominate. Of course Yanga wamekuwa wakipata, kuna matokeo ambayo wamepata sare, kwa mfano ukiangalia hiyo mechi kwa mfano ya 2016 hiyo iliyochezwa mwezi wa 10 tarehe 1, ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni mechi bora ya bao ilipatikana bao sema ni sare ya bao 1-1 ukiachilia mbali hiyo, lakini kuna matokeo mengine ambayo ile 2015 ambayo Yanga walishinda bao 2-0, lakini kwa Simba wameonekana wakiperform ingawa hawamekuwa hawapati nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, lakini inapokuja swala la mechi ya Simba na Yanga wamekuwa wakipata matokeo mazuri na hata performance wise. Utakumbuka hata ile mechi ya 2014 ilikuwa ile ya bao 3-3 ambayo Yanga walianza kuwafunga mabao matatu kipindi cha kwanza, washabiki wa Simba wengi wakaondoka, lakini kipindi cha pili Simba wakaingiza junior players wakina Jonas Mkude, akina Saidi Ndemla wakaenda kusawazisha. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambazo Simba waliperform. Kwa hiyo wameonekana kuperform na hiyo ndio ni kiashiria kwamba kinaonyesha kwamba bila ya kuzingatia kwamba timu gani iko juu au timu gani iko chini, mechi za Simba na Yanga kutokana na umuhimu wake huwa ni mechi ambazo ni 50 kwa 50, na ndio sababu hata maandalizi yake huwa ni exceptional. Yaani Yanga au Simba inaweza ikawa na mechi kubwa, inaweza ikawa inajiandaa na kucheza na Raja Casablanca, au inaweza ikawa inajiandaa kucheza na El Ahly au na Zamalek au na timu nyingine yote kubwa, Raja Casablanca au timu nyingine yote ya Morocco na Tunisia na Algeria, lakini haifanyi maandalizi ya kiwango hichi. Lakini inapokuja mechi ya Simba na Yanga maandalizi yake huwa ni exceptional. Ndio sababu huwa unaona timu zinakwenda Pemba, sijui timu zinakwenda Morogoro, madeni ya wachezaji, kuna mchezaji alikuwa anadai anafanya nini. Kwa hiyo yote hayo huwa yanatimizwa, Ili yote huwa yanakuwa cleared kutokana na umuhimu wa mechi.
Vyote vinakuwa clear.
Na ndio sababu mechi hii huwa ina mazingira ya 50 kwa 50.
Naam, umezungumzia kuhusu mazingira yenyewe ya 50 kwa 50 katika mechi hizi. Lakini hebu tuangalie timu hizi zimeweza kuleta makocha wa kigeni. Yanga kocha wake akiondoka, Simba wakiwa na kocha mwingine mpya ambaye ameingia na toka ingie mfumo wake unaonekana kuleta matunda, na ndio maana mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba wanatamba kwamba ni timu mbili tu duniani hazijafungwa. Wasifu wake zile alichokipata akiwa na Cameroon na kile ambacho anakitoa.
Pierre Lechantre ni moja kati ya makocha wakubwa, ni moja kati ya profile zake ni profile ambazo zinashajihisha kwamba yeye ni kocha mkubwa. Ukiachilia mbali kuifanikisha Cameroon kuchukua kombe la mataifa huru ya Afrika mwaka 2000, lakini yani Simba ni klabu yake nafikiri ya 16 au ya 17 kufundisha. Ameshafundisha timu nyingi, ameshafundisha Al Ahli Tripoli ya Libya, ameshafundisha Sfaxien ya Tunisia, ameshafundisha Qatar, amefundisha Saudi Arabia, amefundisha kwao Ufaransa. Kwa hiyo experience ya kufundisha timu 17 kutoka mataifa nafikiri mataifa 7 au 8 inatosha kumfanya aweze kuwa na CV ya kuweza kufundisha klabu ya Simba. Kwa hiyo ni kocha mkubwa ambaye ana profile ambayo inaonyesha kwamba ana kitu kikubwa ambacho anaweza kukiofa Simba. Na umeona tangia ameingia kwenye kikosi cha Simba amestick na ule mfumo wake wa 352. Utakumbuka alianza kuintroduce kwa mara ya kwanza akiwa na Masoud Juma. Masoud alipokwenda kule kwenye Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, wakaintroduce hiyo 352, haikufanya kazi, lakini walistick na mfumo huo na umeendelea kuwapa matokeo. Leo hii tunazungumza ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu zote katika ligi kuu ya Vodacom, ukiachilia mbali kuongoza pale katika msimamo wa ligi, lakini wamefunga magoli 58. Wastani wao wa kufunga magoli kwa mechi ni kama 2.3. Kwa hiyo kila mechi wamekuwa na wastani wa kufunga magoli 2.3. Kwa hiyo ni wastani mzuri ambao unatosha kuifanya timu kuwa katika nafasi ya ubingwa. Kwa hiyo Lechantre ni miongoni mwa makocha ambao wameweza kuwa na msaada mkubwa, na kitu ambacho amekuja nacho kipya ni introduction ya wachezaji katika nafasi nyingine. Wewe Patrick Nyembele alikuwa anamuona kama fullback au wingback akicheza upande wa kulia, lakini Lechantre kafika kamuintroduce kwenye sehemu ya kiungo, kwenye sehemu ya midfield na ameonekana kuwa na matokeo chanya. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo amevintroduce na vimeweza kufanya kazi. Matumizi ya kina Kwasi Asante, matumizi ya hiyo ya back 3 ya Simba ni vitu ambavyo yeye amevintroduce na amevisimamia. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha ambao wanastahili kuwa pale kutokana na profile yake na kile ambacho anakifahamu katika soka la dunia.
Simba ni huo, lakini upande wa Yanga nao tu una mabadiliko yake baada ya George Lwandamina kukiacha kikosi hicho. Tumeona kwamba msaidizi wake ambaye alikuja naye ndo amekuwa akiongeza zile chachu, Noel Mwandila, kuifundisha timu hiyo.
Noel Mwandila.
Profile yake inaweza ikaibeba timu hapa leo.
Noel Mwandila bado ni kijana. Hata ukiangalia umri wake ni miaka 30 something, 32, 34 nafikiri. Na of course amezaliwa mwaka 82. Kwa hiyo huyu ni mchezaji wa zamani wa Green Buffaloes. Lakini ni matokeo ya kocha Jude Chicken Lwandamina. Kwa sababu Chicken tangia yuko Zesco Huyu ndio amekuwa msaidizi wake na amekuwa akimsaidia. Kwa hiyo hata falsafa ambazo amekuwa akizitumia kocha mkuu George Chike Lwandamina ndio ameziimpose kwa huyu Noel Mwandila. Kwa hiyo it's obvious anachokifanya Noel Mwandila ni kuendeleza kile ambacho kilikuwa introduced na George Chicken Lwandamina. Na George Chicken Lwandamina of course ni muumini mzuri wa vijana. Umeona tangia alivyoingia kwenye timu amekuta wachezaji wengi ambao walikuwa wanategemewa. Watu kama kina mastraika kina Donald Ndombo Ngoma, akina Hamisi Tambwe, akina Thabani Skara Kamusoko ambao ndio walikuwa wanategemewa. Wengi wako injured. Kwa hiyo wakaanza kuintroduce vijana na leo hii vijana wamekuwa wakitegemewa, au akina Yusuf Mhilu, akina Maka, akina Said Juma Makapu. Kwa hiyo hata huyu Noel Mwandila anafanya kile ambacho kilianzishwa na George Chicken Lwandamina. Kwa hiyo hawezi kuwa na kitu kingine zaidi ya zile falsafa ambazo zimeachwa na kocha wake mkuu George Chike Lwandamina ambaye of course hayupo, yuko Zesco. Kwa hiyo ukiangalia kwa profile yake bado ni kocha kijana ambaye ana vitu vingi sana vya kujifunza, lakini falsafa anayotumia ni ile ambayo imeachwa na msaidizi wake, amini na kocha wake mkuu George Chike Lwandamina.
Kuna masuala yanazungumzia kuhusiana na vikosi, tukianza hasa na wenyeji Simba kwamba wana striking force kali na ya kutisha, na watu wana predict kwamba huenda hiki ndio kikawa kikosi katika safu na ni wafungaji hawa ambao wanaongoza.
Ni kweli hawa ni watu ambao wamefanikisha kuifikisha timu hapo ilipo. Tumezungumzia Simba ambayo imefunga magoli 58 katika mechi ambazo sofa wamecheza mechi 24. Ukiangalia Emmanuel Okwi ndio amekuwa akiongoza akiwa na goli zake 19. Unamwona John Bocco huyu hapo ana goli zake 14. Kwasi Asante huyu ni mlinzi wa pembeni. Of course kuna wakati kuna mechi moja hapa amecheza kwenye sehemu ya holding midfield, lakini ni mlinzi wa pembeni. Kwasi Asante ana magoli 8, magoli 4 nafikiri alifungia, magoli 5 nafikiri alifunga akiwa kule Lipuli, lakini ni miongoni mwa watu ambao wamefunga magoli, yani ana impact kwenye magoli tangia amejiunga na Simba. Unazungumzia Shiza Kichuya ana magoli 7. Kwa hiyo hawa watu wote ni watu ambao wamechangia kuweza kufanikisha Simba kuweza kuwa pale katika nafasi ya kwanza, lakini pia kuwa ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu zote, goli 58.
Wanazungumzia John Bocco. John Bocco akifunga goli 2 leo hii anafikisha magoli 100.
Na hiyo ndio profile ambayo alionayo, na kwa rekodi ya magoli yake 98 katika ligi kuu ya Vodacom ni rekodi ambayo inamfanya kuwa superstar. Yani kuna wachezaji ambao ni mastar, lakini kwa rekodi yake ya magoli 98 kama atafanikiwa kufunga magoli mawili atafikisha magoli 100 ambayo yako katika rekodi. Of course ni kitu ambacho kinamdescribe yeye John Bocco kama kuwa ni mmoja kati ya masuperstar katika ligi kuu ya Vodacom. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao katika mechi hii huwa na impact. Emmanuel Okwi ni mtu ambaye alikuwa amefunga, John Bocco ni mtu ambaye anafunga, lakini Shiza Kichuya huwezi kuacha kumzungumza kwa sababu ameonekana kuwa na impact katika mechi hizi zinapokuja mechi za Simba na Yanga. Utakumbuka msimu wa kwanza akiwa anachezea Simba, alikuwa anachezea Simba, alionekana kwenye mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo hiyo sometime huwa ikiingia kichwani, huwa akiingia kwenye mechi kama hizi anajiona kwamba ana wajibu kwa sababu tayari ameshatengeneza jina lake kupitia mechi hii. Kwa hiyo huwa anajiona ana wajibu wa kufunga goli, kitu ambacho huwa kinamsukuma. Kwa hiyo awe na majaribio mengi ya kupiga golini, na of course kama upigi golini huwezi kufunga, kwa sababu kufunga goli ni lazima uwe na attempt za kujaribu kupeleka mpira nyavuni. Kwa hiyo kwa hicho ni kitu ambacho huwa kinamhanikiza Shiza Kichuya kufanya jitihada zote kuhakikisha kama katika mechi kama hii anakuwa na impact kama aliyokuwa nayo katika mechi zilizopita.
Well, tumeangalia kwa hapo, lakini tuangalie sasa sehemu nyingine katika vikosi hivi cha Simba, hasa kwa mfumo ambao wanatumia wa 3-5-2. I mean, sorry, tuangalie kwanza kwa kikosi cha Yanga mpaka tulinganishe hao wafungaji.
Kwa wafungaji.
Na ukiweza kuangalia kwa idadi kubwa hali mimi mara nyingi huwa napenda kujilinganisha na wewe. Nikikaa nikuone urefu wako jinsi ulivyo, alafu na mimi ni kama Bocco.
Sasa hatuwezi ni Bocco atakabana na Ninja.
Lakini hapa najipima mimi kama Chirwa, alafu nakuachia wewe kama Bocco.
Kama hata kwa na Ninja Sasa of course inategemea na timing, kwa sababu kuwa urefu unaweza ukawa na urefu lakini usiutumie urefu wako. Umeona several times ilikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Paulo John Masanja. Alikuwa ni beki wakati, alikuwa ni mfupi, lakini mipira yote ya juu alikuwa akiruka na washambuliaji warefu.
Kwa movement za hivi.
Alikuwa anaruka anacheza yeye. Kwa hiyo inategemea namna gani yeye anacheza mpira juu. Kwa hiyo kwa urefu sometimes inategemea na namna gani wewe utautumia huo urefu wako. Unaweza ukawa mrefu lakini usiweze kutumia urefu wako, na mfupi akawa anacheza mipira. Kwa hiyo unazungumzia mtu kama Obrey Chirwa. Obrey Chirwa ni mshambuliaji, kwanza ni msumbufu, ukiachilia mbali magoli yake 12 aliyofunga, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao mabeki wengi huwa hawapendi kukutana nao kwa sababu ni mtu ambaye huwa akichukua mpira wa kwanza akija akiharibu, anapewa pili anakuja anaharibu, anapewa tatu anakuja anaharibu. Kwa hiyo yuko persistent. Yaani kama vile wanasema maji ya kwenye mto.
Yeah.
Maji ya kwenye mto huwa yanapita kwenye milima na kwenye mawe, sio kwa sababu ya nguvu yake, lakini kwa sababu ya persistence. Wanasema na ndio sababu amekuwa na magoli 12.
Ndio maana ana magoli 12.
Anaweza akapata nafasi 7 Akakosa 4, akafunga, yani akapata nafasi 4, akakosa 3, akafunga goli moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa na jitihada za ziada, ndio kitu ambacho kimempelekea kuwa hata mabeki wengi wamekuwa hawapendi kukutana naye kwa sababu ni msumbufu. Ibrahim Ajibu ana goli zake 7, lakini tangia amefunga zile goli za fouls, moja kati ya faulu bora aliyopiga kule mechi ya Lipuli nakumbuka Iringa, bado hajaonekana kurejea katika upigaji mpira, lakini miongoni mwa wachezaji ambao ni creative na faida yake huwa inaonekana sana kuanzia katikati ya uwanja kuelekea mbele, kwa sababu ile creativity huku kwenye sehemu ya defense huwa haitakiwi. Creativity huwa inatakiwa ifanye kazi ku risk kwa kiwango kile, huwa kunatakiwa kufanya kazi kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao huwa wameshazalisha zile assist, kupiga pasi za mwisho kwa kina Ibrahim Ajibu au na kwa washambuliaji wengine, ameweza kuwa na mchango huo. Mtu kama Pius Buswita na magoli yake 4 na Emmanuel Martin, hawa bado ni vijana. Ni vijana ambao bado hawajafanikiwa kutengeneza majina, lakini mechi hizi huwa ndio mechi ambazo zinaweza zikawasaidia na wao kuwa kama kina Shiza Kichuya kwa maana ya kutengeneza majina. Kwa hiyo hicho kitu ndio kitu pekee ambacho mwalimu pengine Mwandila anaweza akakitumia kwa vijana kama hawa kina Pius Buswita na kina Emmanuel Martin, kwamba wenzenu tayari kina John Bocco ni masuperstar, nyie bado mfika katika level hiyo, nyie ni mastar. Kwa hiyo ili mfike katika level ile ni lazima muwe na uwezo wa kuwafunga hawa ambao wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo kwa Pius Buswita na mtu kama Emmanuel Martin ni zao la Chicken Lwandamina, kwa sababu walisajiliwa kwenye timu hii wakiwa sio priority, sio kipaumbele cha kwanza cha kucheza kwenye timu, lakini kutokana na injury za wachezaji na baada ya matatizo wachezaji wengine wanaondoka na kurudi, wakajikuta wao ndio wamekuwa wanategemewa na at the end of the day wamechukua nafasi. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanataka kucheza mechi hii kwa ajili ya kutengeneza majina ili na wao pengine huko mbele ya safari waje kuwa superstar.
Wanasema zali la mentali imeangukia. Lakini hebu tukiangalia uwanja mzima jinsi ulivyo na jinsi gani leo tunaweza tukahisi nani anaanza wapi, nani anaanza wapi, Simba nani anakaa golini, nani anaendelea kukaa katika nafasi gani. Labda tuanze na nafasi ya goli. Umeshaelewa? Tuanze na nafasi ya golini. Aishi Manula.
Aishi Manula tangia ametoka Azam, ameingia Simba, amekuwa ndo chaguo la kwanza na amethibitisha, kwa sababu kwa timu ambayo ilifunga magoli machache so far mpaka sasa ni Simba, lakini zile one against one mechi ambazo amefanikisha yeye kubeba timu ni miongoni mwa wachezaji ambao tangia ameingia Simba amekuwa goalkeeper namba 1 na ameonekana mchango wake kuwa mchango mkubwa. Kwa hiyo it's obvious katika mechi ya leo ni goalkeeper ambaye anatarajiwa kuwepo golini. Kwa hiyo it's obvious kama hautamuona golini pengine labda atakuwa yuko injured au na matatizo mengine, lakini kwa mechi ya leo ni goalkeeper ambaye tunatarajia kumuona kutokana na mchango wake na uwezo wake, lakini so far amekuwa ndiye goalkeeper namba 1 na amethibitisha kuwa namba 1 kutokana na save ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia amekuwa ni kiongozi kwa sababu goalkeeper ndio mtu wa mwisho. Amekuwa anajipa majukumu hayo ya kuongoza kina Erasto Nyoni, ingawa ana uzoefu wa kutosha, lakini so far mara kadhaa umekuwa ukimuona hata zinapokuwa zinapigwa foul, namna ambavyo huwa wanawafokea wachezaji ambao wengine pengine ni masenior kuliko yeye. Nakumbuka kwenye mechi moja alikuwa anafokeana, nafikiri alikuwa anafokeana na Erasto Nyoni pamoja na Juuko Murshid, lakini baadaye wote wakakubali kile ambacho alikuwa anakizungumza. Kwa hiyo hiyo ni character ambayo anatakiwa kuwa nayo goalkeeper kwenye kuwaelekeza walinzi wake.
Tutaenda katika mapumziko mafupi kidogo, alafu tutarudi kuangalia safu hii ya watu watatu kabla ya kuangalia watu watano na kwenda kuangalia watu wawili.
Kwa watu wawili.
Lakini la muhimu zaidi ni kwamba usiende popote. Najua leo hamna mtu anayehama nyumbani anaenda sehemu yoyote zaidi ya kuangalia mpira huu ambapo Simba watakuwa wanawakaribisha Yanga. Kwa sasa tupate matangazo mafupi kidogo. Naam, tumerejea tena na kama nilivyokuambia baada ya matangazo hayo tunarejea kukupa kile ambacho huenda kwa asilimia kubwa kajitokeza katika uwanja wa Taifa. Tulizungumzia kikosi na tulikuwa tunazungumzia kikosi cha Simba. Prediction yetu ni kwamba huenda Aishi Manula akaanza. Lakini Simba wanacheza mfumo wa 3-5-2 na tunavyoona hapa, hii ndio prediction yetu ambayo tunayo katika dimba hili.
Erasto Nyoni unamuona Yusuf Mlipili, unamuona Juuko Murshid. Hawa ni wachezaji watatu ambao mwalimu Lechantre amekuwa akiwatumia kwenye mfumo wa 3-5-2 na wamefanikisha kuwa mpaka sasa hivi ndio timu ambayo imefunga magoli machache, na ni mfumo ambao umekuwa ukiwasaidia kwa sababu hawa watatu muda mwingi wote wanaportray ile character ambayo mwalimu anaitaka. Kwa sababu majukumu ya kwao sio tu kulinda, ni kulinda na kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo ndio maana unamuona Juuko Murshid amekuwa akitulia kwamba akinyang'anya mpira anaanzisha mashambulizi. Mtu kama Yusuf Mlipili ambaye of course wakati anaingia kwa mara ya kwanza watu walitarajia pengine angechukua muda mrefu mpaka aweze kuenda sambamba na kikosi ambacho Simba kilikuwepo, lakini ameingia kwenye mfumo kwa sababu mkutano watu ambao ni wazoefu na watu kama kina Erasto Nyoni, Ameweza kuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo 352 ukiangalia ni mfumo ambao mwalimu amekuwa akiutumia, na kwa sababu wachezaji wote hawa watatu wana portray zile character za kuwa na best 3. Kwa hiyo sidhani kama leo mwalimu Lechantre anaweza akabadilisha ile system ya 352, hasa akiwa na wachezaji kama hawa ambao amekuwa akiwatumia katika mechi zote ambazo Simba wameshinda.
Mimi na tatizo moja na wewe Ali katika hii. Unavyomzungumzia Juuko Murshid, hasa Juuko Murshid ameonekana katika mechi kadhaa kama vile amekuwa haendani na mfumo, na sina uhakika mwalimu kweli anaweza akawa anachagua mchezaji ambaye ana
Juuko Murshid faida yake ni moja. Katika mechi kama hizi akikutana pengine na wachezaji ambao huwa ni wasumbufu, mtu kama vile labda akipewa jukumu pengine la kuzunguka na mtu kama Obrey Chirwa, ni miongoni mwa wachezaji ambao huwa wanafika, kwa sababu kikubwa ni kufika. Yaani ukipewa kazi muda wote Patrick Nyembela asipate nafasi ya kugeuka akiwa analiona goli, Juuko Murshid amekuwa akitekeleza, ingawa sometimes huwa yuko risk kwa ajili ya kupata yellow card au even hata straight red card kutokana na namna ambavyo huwa anafika. Kwa hiyo katika majukumu haya ya kutekeleza, Juuko amekuwa akitekeleza, na hata kwenye kikosi chake cha timu ya taifa ya Uganda amekuwa akipewa jukumu hilo, kwamba wale washambuliaji ambao wamekuwa huwa wakisumbua mara nyingi sana ndio huwa anapewa jukumu la kufanya kazi ya kuzuka nao.
Tukiangalia hapa na nikiangalia picha yenyewe jinsi ilivyo, Simba katika mfumo wao huu hasa katika wale watu watano, Shomari Kapombe ameonekana kutumika zaidi na ameonekana kwamba ndio amekuwa ni driving force ya upande wa Simba. Tuna uhakika kwamba katika ili eneo sasa, naona kwa prediction ambao watu watano ambao wako hapa, Kapombe ataendelea kutawala ili eneo.
Katika hili la watu, kwa watu watano hawa kila mtu huwa na jukumu lake. Kwanza 352 huwa inatumia wanaita wing back, sio full back. Unamwona huyu Kwasi Asante ana jukumu la kwenda mbele, la kushambulia, lakini pia na kulinda, kurudi nyuma. Kwa hiyo huwa anakuwa wanaitwa wing back. Yule Nicholas Gyan ana jukumu kule la upande wa kulia kwenda mbele na kurudi nyuma. Kwa hiyo hawa ni ma wing back ambao huwa wamekuwa wakifanya hiyo kazi vizuri, kitu ambacho kimpelekea mwalimu Lechantre kurelax. Lakini katikati mtu kama Shomari Kapombe, Jonas Mkude akiwa kwenye eneo la holding midfield pamoja na Shiza Ramadhani Kichuya. Hawa ni watu ambao huwa wanafanya kazi ya kuhold ile mipira ambayo inanyang'anywa kutoka kwa mabeki, lakini pia na kuinitiate mashambulizi. Na jukumu kubwa ni kama ile ambalo ulitaja la Shomari Kapombe. Shomari Kapombe, watu wengi walikuwa na hiyo ndio innovation ya creativity ambayo mwalimu Lechantre kaja nayo, kwamba Shomari Kapombe wewe unaweza kumuona kama ni fullback au wingback kwamba upande wa kulia, lakini mwalimu ameona ana kitu ambacho kinaweza kusaidia kwenye sehemu ya kiungo, na ndio sababu amekuwa akipangwa kwenye sehemu ya kiungo, kwa sababu amekuwa ana fast track, anaharakisha mashambulizi, kwamba mpira kutoka kwenye sehemu ya defense ukiingia kwenye sehemu ya midfield, yeye huwa anaharakisha kupeleka mashambulizi, kitu ambacho kimepelekea kupata magoli mengi ambayo amefunga kina Okwi na John Bocco, na hata yeye mwenyewe kusababisha magoli kwa sababu amekuwa na assist nyingi katika mechi ambazo amekuwa akicheza.
Tukiondoa hawa sasa, tuangalie pitch lenyewe liko hivi, lakini tukiwaondoa hawa wachezaji ambao wako hapa, nafasi za mwisho za kutupia.
Nafasi za mwisho wako hawa watu wawili ambaye mmoja unamuona John Bocco pamoja na Okwi, ambaye of course hawa ndio wanaongoza hata kwenye orodha, sio tu kwenye Simba, hawa kwenye orodha ya wafungaji katika ligi kuu ya Vodacom ndio wanaongoza. Kwa hiyo hawa watu wawili wamekuwa wakicheza wana twist kwamba anakwenda upande wa kulia na upande wa kushoto, na wamekuwa free, na hawa ni watu ambao wanaweza sio tu hata kama timu haitengenezi nafasi, ni watu ambao pia wanaweza kutengeneza nafasi wenyewe. Unakumbuka goli alifunga John Bocco, nakumbuka mechi ilikuwa na Njombe Mji, mpira walikuwa wameruka na defender akawa anajua mpira unaanguka, lakini from nowhere John Bocco aliweza kubadilisha ile nafasi na kuwa nafasi na akaweza kufunga. Kwa hiyo ni wachezaji ambao pamoja na kwamba wanategemea timu, lakini sometimes pia huwa wanatumika kujitengenezea nafasi wao wenyewe, na ndio sababu wamekuwa wakiongoza kwa kufunga magoli. Kwa hiyo ni watu ambao pia huwa wanakuwa na impact katika mechi kubwa kama hizi,
Mimi najaribu kuangalia leo hii John Raphael Bocco atapiga goli zake mbili, afikishe goli 100 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara au vinginevyo, lakini
na hicho ni kitu ambacho kitamvutia yeye John Bocco, kwamba anajua ana goli 98, kwa hiyo akifunga goli 2 anaweka rekodi ya kuwa na goli 100. Ingawa ndio issue ambayo ya kujiuliza, kwa sababu Youthe Rostand ni miongoni mwa goalkeeper ambao wakati yuko African Lyon ndio alikuwa anaibeba single handedly.
atamfunga huyu Rostand
Ile African Lyon alikuwa anaibeba yeye, kama ambavyo David De Gea amekuwa akibeba Manchester United. Kwa hiyo kwa Youthe Rostand, ingawa katika mechi za hivi karibuni hadi ikapelekea mechi ile Yanga na Township Rollers hakudaka akadaka Yusuf Kambwili, lakini baada ya watu kuireview ile mechi waliona kwamba kama angekuwepo golini Youthe Rostand pengine wasingefunga magoli yale. Amerejea, lakini akaonekana kwamba yale makosa ambayo alikuwa anayafanya ameweza kuyarekebisha, na ndio sababu katika hizi mechi ambazo amecheza hata za kimataifa ambazo amecheza kule na Walaita Dicha, kama asinge kwa Youthe Rostand pengine Yanga ingeondolewa. Kwa hiyo kwa Youthe Rostand ni goalkeeper ambaye it's obvious ni lazima atakuwa golini, na ameonekana kupunguza yale makosa ambayo kwa kiwango fulani aliyafanya na kupelekea Yanga kufungwa.
mzee wa mkono. Lakini katika nafasi ya namba 2 kwa Yanga, namba 2
Hassan Kesi
Kesi Juma Abdu, huku angalau Gadieli na Haji Mwinyi kidogo pa tofauti, lakini kwa mechi hii
pana tofauti inaonekana.
Kwa Hassan Kessy unazungumzia work rate yake kwamba kwenda na kurudi, kwa sababu work rate ni mikimbio. Mikimbio ile ya kwenda kuruka, kurudi, kukaba, kufanya nini. Work rate yake Hassan Kessy ni kubwa kuliko ya Juma Abdul. Ingawa Juma Abdul faida yake kubwa ni kwenye final third. Pasi za mwisho ambazo huwa anapiga huwa zinafika kwa mtu. Hassan Kessy anaweza akafanya kazi kubwa kutoka na mpira nyuma kwenda mbele, lakini akifika zile pasi zake huwa hazina macho. Kwa hiyo mara nyingi huwa zinapotea. Ndio tofauti pekee ambayo unaweza kumtofautisha yeye na Juma Abdul. Lakini kwa work rate yake kwenye kulinda, yeye ana mchango mkubwa zaidi kuliko ni Juma Abdul, na hasa timu ikishapanda kurudi nyuma kwenda kurecover. Several times kuna mechi moja, hata mechi ya kimataifa iliyocheza na nafikiri walikuwa ni Botswana wale. Ile mechi kama Hassan Kessy nakumbuka aliokoa fantastic save ambazo alifanya dipping kurudi katikati kwenye sehemu ya central defense kwenda kuclear ile makosa ambayo alikuwa amefanya walinzi wa katikati. Hassan Kessy alikuwa anafanya vizuri kwa sababu ni mtu ambaye anakwenda mbele haraka na anarudi nyuma haraka ukimtofautisha yeye na Juma Abdul. Kwa hiyo kwa mtazamo huo nafikiri mwalimu anaweza kuopt kuanza na Hassan Kessy kuliko na Juma Abdul kwa sababu ni mechi ambayo riski, it's a must win game kwa Yanga kuliko ni kwa Simba.
Risk is a must win game for Yanga kuliko kwa Simba. Lakini hebu tuangalie sasa katika eneo ambalo utata ni mkubwa sana na sehemu ya kiungo.
Kwenye sehemu ya kiungo,
Hii ndio mashine na prediction yetu hapa inamuonyesha Shishimbi hayupo, yani kwa prediction yetu.
Rafael Daudi inaonekana hivyo Rafael Daudi, Said Juma Makapu na Pius Buswita. Hapa Said Juma Makapu ni zao la Chicken, kwa sababu utakumbuka Said Juma Makapu huyu tangia msimu alikuwepo, lakini kuna wakati ilishafikia hatua kwamba watu wanafikiria kumwacha kutokana na kutokuwa na mchango, hajaonekana. Lakini mwalimu George Chicken Lwandamina kabla hajaondoka ni miongoni mwa wachezaji ambao aliwasaidia kwa kuwajengea confidence na hata wakawa wanategemewa kwenye mechi kubwa. Hali kadhalika kina Pius Buswita na Rafael Daudi ni wachezaji ambao of course walisajiliwa, lakini hawakuwa priority, hawakuwa chaguo la kwanza. Walikuwa wamechaguliwa, walikuwa wamesajiliwa kwa ajili ya kuja kujazia nafasi za kina Kamusoko wakati ule kina Haruna Niyonzima, lakini wamefika hatua wao ndio sasa hivi wanategemewa. Kwa hiyo ni zao la George Chicken Lwandamina. Kwa hiyo na wao pia katika mechi hii ya leo ni wachezaji ambao watacheza kwa sababu ya yani determination yao kubwa itakuwa ni na wao kutengeneza majina kama ambavyo kina Shiza Kichuya walifanikiwa kutengeneza majina kwenye mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo ni mechi ambazo kwa hawa vijana kama kina Said Juma Makapu na kina Rafael Daudi na kina Pius Buswita ni mechi ambazo wataingia kwa ajili ya kwenda kupambana, lakini pia kutengeneza majina, kwa sababu huwezi kuwa mchezaji mkubwa kama huwezi kuihold timu kubwa.
Haya, tumalizie kwa striking force sasa ya Yanga, wale wachezaji ambao wanamalizia kwenye kufunga kwa upande huu wa Yanga. Tumeangalia hawa walioko hapa, lakini wale wachezaji ambao leo hii tuna uhakika kwamba wanaweza wakaharibu ile system ya Simba ya kuleta mashambulizi kupitia katika pembe zao.
Na 4-3-3 ndio approach ambayo nafikiri Yanga watakuwa wameingia nayo. Sidhani kama wanaweza kubadilisha kwamba washambuliaji watakuwa watatu Ibrahim Ajibu, Obrey Chola Chirwa pamoja na Martin. Ingawa changamoto pia kwa mwalimu nafikiri inawezekana ikawa katika kuchagua aidha aanze na Martin au Yusuf Mhilu, ambao huyu ni kijana kutoka under 20 ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwenye timu na katika mechi za hivi karibuni. Sasa nafikiri mwalimu anaweza akabalance kwamba experience ya Mhilu na ya Martin, hapana shaka Martin ana experience kubwa ukimlinganisha na Mhilu. Kwa hiyo anaweza kaopt kutokana na sensitivity, kutokana na umuhimu wa mechi yenyewe, anaweza kaopt kuanza na Martin kwa sababu ni mtu ambaye kuna mechi moja aliamua goli dakika ya kwanza, kama unakumbuka, ilipigwa cross yake akaenda kuamua. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri mwalimu anaweza kaamua. Lakini kwa Obrey Chirwa hapana shaka mikimbio yake, usumbufu wake kwa washambuliaji, kwa walinzi ni vitu ambavyo huwa vinawafanya mabeki wote wasipende kukabana naye, na ni mtu ambaye huwa hachoki, kwamba akipata pasi ya kwanza akiharibu ataomba tena, ataomba tena, ataomba tena. Kwa hiyo mabeki wengi huwa wanachoka. Ibrahim Ajibu ni creativity, pasi zake za mwisho ambazo sometimes pia huwa hata washambuliaji huwa sometimes pia hawatarajii kama anaweza akapigiwa pasi kama hiyo, ni vitu ambavyo vinaweza kusaidia timu, na mchango wake huwa ni kuanzia katikati kwenda mbele na sio kurudi nyuma. Huwa ana mchango wa timu ina mpira, wakati timu haina mpira mchango wake huwa ni mdogo wakati wa kutrack mpira, wakati mpira timu imepoteza mpira.
Well, Ali umeweza kufafanua na umeweza kufafanua kwa urefu mkubwa sana yale ambayo watazamaji wetu leo hii wanatarajia kuyaona. Na mimi nasema ile nikipima ubavu, mimi nataka nipime ubavu. Sema ulikuwa captain enzi zako Tembele. Tunacheza mpira hapa. Sawa? Mimi kama mimi hapa juu. Na wewe.
Sawa, na mimi najiongeza.
Sasa kama mimi nina vertical jump nzuri, maana kuna wengine inabidi wakimbie afu ndo waruke.
Yeah. Ndio.
Lakini kuna wengine ambao tunaruka moja kwa moja. Na angalia sasa haya mafuriko, umezungumzia pande hii na pande hii.
Advantage hiyo amekuwa nayo John Bocco. Kuna mechi moja alifunga goli ambalo ali outjump. Kum outjump mtu ni kuwahi kuruka kabla hajaruka. Kwa hiyo ukiruka mimi unani uplift, unanisogeza juu. Ilipigwa cross hivi, kwa hiyo akawahi kuruka, by the time wewe unaruka unanikuta mimi tayari nimeshaule mpira.
Uko juu.
Niliona John Bocco alifunga goli moja kwa sababu aliwahi, alitumia hiyo advantage ya yeye kuwa mrefu, lakini hivi vitu unaweza ukavifanya tu Kama sio una kipaji, kama una maarifa, kwa sababu maarifa na kipaji, kuna wakati sometime, kuna wakati mwingine katika football maarifa huwa yanazidi kipaji, kwa sababu unaweza kuwa na kipaji lakini kama una maarifa is nothing. Kwa hiyo ukiwa na maarifa unaweza kutumia vizuri kipaji chako na kuweza kufunga magoli kama hayo.
Okay, Ally Mayay niko naye hapa. Wengi najua nyumbani mmekaa huko mnamsikia mbona Ali anaongea yani kwa uwazi hivyo, haegemei Yanga, haegemei Simba. Hapana, Ali amekuwa mchambuzi wa muda mrefu na mara zote amekuwa akitoa balance katika mchezo huu wa Simba na Yanga au Yanga na Simba. Lakini kwa sasa Ali, tuyamalize haya tupate matangazo kwa sababu tunajua kwamba kuna vitu viwili kwanza. Kuna Azam Cola ya kunywa.
Azam Cola iko ya kunywa, mtindi wa Asas, flavor yale unakosaje?
Kuna mtindi ule Asas ule na yale maflavor flavor yale. Alafu baada ya hapo pia kuna
Tunakwenda kuchukua nani?
bando
Bando ya nani ya TTCL.
narudi nyumbani.
Tufanye turudi nyumbani tuweke kwenye nani kwa watu ambao wako njiani. Waangalie kupitia simu zao za mkononi. Wafuatilie matangazo yote kupitia simu zao za mkononi kwenye application ya Azam, warichaji haraka ili waweze kuangalia, kwa sababu muda wenyewe ndio huu, dakika zinakimbia.
Na wale ambao hawajalipia wale wenye viamuzi ambao hawajalipia sasa. Haya basi, sisi tunarudi nyumbani studio tu kuweza kuendelea na yale ambayo yatakuwepo sasa ndani ya uwanja wa Taifa, vikosi kamili na vyote. Tutajiunga naye Dominic Salamba, Walter Harrison pamoja na James Samuel, jopo zima tukibishana kweli kweli. Leo hii utasikia ubishi wa hali ya juu, lakini mpaka hapo baadaye tupate matangazo, tutakutana nyumbani.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.